Sasa ni usiku wa manane, lakini bado nataka kuandika mada fupi, lakini muhimu kwa sababu muda ni wa thamani. Wengi wa pioneers wanakosa uwezo wa kujifunza wenyewe. Hata baada ya kujaribu kueleza mara kadhaa, bado hawaelewi. Wakati wa Open Mainnet uko mikononi mwa pioneers na sio kwa Pi Core Team. Majukumu ya kudumisha mazingira salama yapo mikononi mwa pioneers na sio Pi Core Team. Ni pale tu ambapo mtandao utakapokuwa salama, ndipo Pi Core Team inaweza kufanya maendeleo kwa haraka. Pioneers huleta hatari wanapokiuka sera. Kwa hivyo, ikiwa pioneers wanataka kufikia Open Mainnet mwishoni mwa mwaka huu, wanahitaji kusoma white paper au Pioneers Handbook inayojumuisha makala zangu 55 na kushiriki kikamilifu katika mfumo wa GCV ili kuhakikisha usalama wa data na biashara zaidi. Nawasihi mabalozi wote wa GCV wajitolee kikamilifu kufanikisha Open Mainnet mwishoni mwa mwaka kwa kufanya kazi kwa bidii. Tunahitaji kuweka tarehe ya mwisho wenyewe, na ninapendekeza tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024 kama tarehe ya lengo la Open Mainnet. Tarehe hii haijawekwa na Pi Core Team, kwani Open Mainnet inaweza tu kufanikiwa wakati pioneers wakiwa tayari, wakihakikisha amani ya akili yao. Sisi GCV Core Team ya kimataifa tutafanya kazi kwa bidii kwenye elimu na kujenga mfumo wa ekolojia ili kupunguza wasiwasi wa Pi Core Team na kuwawezesha kuona rekodi bora za blockchain na matumizi ya Pi kuongezeka. Muda ni muhimu. Sisi GCV Core Team ya kimataifa tutachukua hatua kwa wakati unaofaa. Tunapochukua hatua, Pi Core Team itafuata. Nimepokea ripoti nyingi kwamba pioneers wengi hivi karibuni wamefaulu KYC na kumaliza mchakato wa migration. Ninaamini kwamba maendeleo yaliyofanyika katika kongamano la kiikolojia la China la tarehe 13 mwezi wa 10 na maendeleo mengine makubwa ya GCV yametosheleza Pi Core Team. Sun Tzu, jenerali maarufu wa zamani wa Kichina na mwanamkati, alieleza wazi kwenye Art of War, kasi ni kiini cha vita. Kusubiri na kuchelewesha kutafanya jeshi kuwa na uvivu. Hii ina maana kwamba katika vita, jeshi linalosonga haraka linaweza kupata nafasi, wakati jeshi linalosonga polepole linaweza kuingia kwenye hali ya kushindwa. Hapa kwenye Pi Network ni sawa. Kuchelewesha kutakabiliana na hatari zaidi na hali zisizotarajiwa. Art of War ya Sun Tzu inasisitiza umuhimu wa muda. Katika vita, muda ni muhimu kwa ushindi. Kasi sio tu kuhusu mwendo wa haraka, bali pia kuchukua hatua kwa wakati unaofaa. Sun Tzu alisema, kwa hivyo, wale wanaojua sana vita wanatafuta kutoka kwenye hali, sio kutoka kwa watu, ili waweze kuchagua watu na kuchukua faida ya hali. Hii ina maana kuwa magenerali wanaojua kuongoza vita watachagua wakati sahihi wa kuchukua hatua kulingana na mahitaji ya hali, badala ya kutegemea uwezo wa wanajeshi. Ni kwa kufanya maamuzi ya haraka ndipo tunaweza kupata nafasi nzuri na kushinda vita. Hapa kwenye Pi Network hatupaswi kutegemea Pi Core Team au Pioneers. Sisi kama mabalozi wa GCV ambao tumeamka, tunapaswa kuchukua hatua sasa hivi. Tumebakiza siku 50 tu hadi tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tukifanya maendeleo makubwa ndani ya mwezi huu muhimu, Pi Core Team itapata muda wa kutosha kukamilisha uhamiaji wa pioneers wote milioni 10. Tunapofanya mtandao kuwa salama, kasi itaongezeka. Biashara zaidi zitajiunga na kutengeneza data nyingi za GCV, na hivyo kutakuwa na shinikizo dogo kutoka kwenye soko la kubadilishana baada ya Open Mainnet. Bi Lumari anatoa wito kwa jamii za nchi zote za GCV kuungana na kuunganisha biashara zaidi. Kila nchi inapaswa kuweka lengo la biashara mpya 1,000 ndani ya siku 50. Kwa njia hii, tunaweza kuwa na biashara 100,000 zinazounga mkono GCV ya Pi kufikia tarehe ya mwisho. Tunapaswa pia kutekeleza masomo ya Pioneers Handbook ili kushughulikia masuala yanayohusiana na soko la magendo. Taarifa hizi zitatoa imani kwa Pi Core Team. Natumai Pioneers wote wanaweza kuelewa mantiki hii, kuweka kando mashaka yoyote na kufanya kazi kwa bidii.